Tunaendelea na swali la pili kutoka Bwana Ramadhani. Mzee, tunakuona mzee, wewe upo tu kila siku upo na tunakuweka mwisho mwisho ili watu wapate faida. Wewe upo, nafasi yako ipo. Rama, tunaomba wakati unauliza usije swali la nyongeza sababu tupate maswali mengi.
Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, somo la leo linazungumzia almautu. Hapapatikani mirathi isipokuwa mpaka mtu awe amekufa. Kwa hiyo tujiandaeni na kifo. Wakati tunazungumzia mirathi tunazungumzia kifo. Sasa swali langu, umemzungumzia mtu anaitwa almafqud, aliyepotea.
Mafqud.
Huyu mafqudi kapotea, baada ya kupotea mali yake karithiwa na mke akakaa eda ya kufiwa. Baadaye huyu mafkudi akarejea. Atakapokuwa amerejea mafkudi, hukumu yake nini atakapokuta mkewe kaolewa na mtu mwingine na mali imeshagawiwa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rama, kwanza nikupongeze sana kwa sababu tulikuwa tunajadiliana na Nasoro hapa hilo swali, tulikuwa tunajadiliana na Nasoro. Kwa hiyo kama uliingia kifuani mwetu. Karibu Sheikh.
Hukumu al-mafqud katika sheria, hukumu ya mtu aliyepotea, ikiwa amerudi akimkuta mke wake amekaa eda na amemaliza kaolewa na mtu mwingine, khiari inabakia kwa yule aliyemuoa yule mke. Hukumu al-mafqud, hukumu ya mtu aliyepotea, khiari inabakia kwa yule aliyemuoa yule mke. Imma anaweza kumwacha yule bwana amchukue mke wake, unafahamu vizuri amuoe upya, ake ndoa hakuna hapo tena, au anaweza akaendelea naye kwa sababu tayari hukumu ilishapita kwa ule muda ambao kadhi alihukumu kwamba huyu sasa hayupo. Sasa anaweza akawa amerudi, mali yake imerithiwa na yenyewe pande mwingine. Je, inakuwaje? Fahamu vizuri, mali ikisharithiwa, wale waliorithi mali wanaweza kumpa sasa chochote yule bwana. Hukumu ilishapita kwamba mali imegaiwa kwa warithi, kadhi ameshahukumu, muda umepita. Sasa karudi, wale waliorithi wanaweza kumpa chochote yule bwana katika mali ile ya kwake waliokuwa wameirithi. Tuko pamoja? Sheria yake ipo hivyo, hukumu mafqud katika sheria. Iliwahi kutokea wakati wa Sayyiduna Umar, mtu mmoja alichukuliwa na, rejea katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, imeelezewa habari hii. Alipotezwa na mashaitani, walimchukua. Bwana akachukuliwa akaenda kwa muda mrefu, baadaye akarudi, mke wake akashaolewa. Hukumu yake ikatoka kwa Amirul Mu'minin. Inakuwaje mtu huyu hukumu yake? Hukumu yake kabaki ana khiari, akahukumu yeye Umar, akahukumu, na inshallah nitatafuta nitakuonyesha kwa sababu Bukhari na Muslim ipo. Akahukumu kwamba yule ana khiari ya kumwacha yule bwana amwambie au la, aendelee naye kwa sababu tayari yule ni mke wake. Kwa hiyo khiari inabakia kwa ni ya kwake. Wallahu wa rasulu alam bimurad.